Alhamdu ina herufi saba Mungu hakuzitumia, na kwa sababu zile herufi zina mambo mazito, lao angezitumia zingeharibu malengo yake. Malengo ya Allah kwa Suratul Fatiha ni msamaha, ni ofa, ni upole, ni fursa kwa waja wake. Kuna herufi saba ambazo ni herufi nzito, angezitia mule ndani zingeharibu, zingekuwa na mambo mazito sana. Allah hakuzitia herufi saba, akatumikisha herufi 21. 21 ni sawa na kusema saba mara tatu. Bado tunaogelea kwenye saba tu. Hii ni kodi maalumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, basi naona muda unakwenda, na kwa muda unakwenda nisikuache bila faida. Mambo ni mengi ya kuongelea na siri ni kubwa ambazo tunaweza kuzizungumza za watu wajitahidi kusoma Qur'ani. Tusome Qur'ani, tujue zile siri zake, kodi hizi tukizifahamu, bila shaka tutaweza kufanya makubwa sana. Naam, naomba nikupe kodi ambayo hii basi itakusaidia, japo nikuache na hii moja tu ikusaidie. Ukiwa na matatizo mazito yanakusumbua, nikupe siri ya moja ya ile herufi au ya zile maqatul fawatihi zenye herufi moja moja. Ndugu zangu, nilisema ni nuni, sadi na kafu. Basi nakupa siri ya kafu tu, uende ukaitumia kafu uone maajabu yake. Nakupa kodi ya kafu. Kaf kodi yake ni kwamba ukiwa na matatizo unafuatwafuatwa na uadui, maadui wanakuletea ujinga, maadui wa aina yote ile, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe nini, wanakusumbua sumbua. Herufi ya kaf, kitaalamu hii kaf tunaita ni hurufu almalfudha, ni herufi moja, lakini ndani yake, ndani ya kafu kuna herufi tatu. Herufi hii moja kaf, ndani yake kuna herufi tatu, lakini huwezi kuziona mpaka ujue unazionaje. Sasa siri ya kaf iko hivi: ukiwa na matatizo yanakusumbua zaidi, andika hii kaf, andika hizi kaf, harufi ya kaf peke yake andika mara 100. Andika kwa wino wa zaafarani, andika mara 100 herufi ya kaf mara 100. Lakini kila kumi, kila ikifika kafu 10, yani kaf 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 zikitimia 10, unapaswa ufanye jambo lifuatalo. Ikifika kafu 10, unaandika majina ya Allah yanayoitwa muqawqiqu. Hiyo ni kodi hiyo, al muqawqiqu, ismu au asma min asma'illahi ta'ala al muqawqiqu. Muqawqiqu ni majina ya Allah ambayo yanaanza na kaf. Yani ikifikia umeandika kaf mara 10, unaandika Qayyumu, Qaimu, Qaharu, Qahiru, Qawiyu, Qadiru, Qadimu, Qudusu, Qaribun, Qadiru, Qadirun. Utapata jumla hizi muqawqiq ziko 10. Utapata majina ya Allah subhanahu pia yako 10 na yenyewe yenye kuwa yanaanza na harufi ya kaf. Hizi nakupa siri hiyo. Ukishaandika majina ya Allah unaandika tena kaf tena 1 2 3 4 5 6 mpaka 10. Unaanza tena yale majina ya Allah tena Qadiru, Qaimu, Qawiyu, yote yale muqawqiq unaandika tena 10 majina ya Allah yale yanakuwa 10. Unaandika tena 10. Ukimaliza hapo tena kaf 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 kaf, asmau tena 10 mpaka unamaliza, unapata jumla mistari itakuwa 10, kafu itakuwa 100 na majina ya Allah itakuwa umeshaandika 10 mara 10. Maana yake umeandika pia majina ya Allah haya katika hesabu hiyo ya mara 100. Na hapo sasa utachukua haya majina uliyoandika na Allah subhanahu wa ta'ala na harufi ya kafu utayafuta mhu, utayafuta, watadau fihi ma au maa zamzami au ma almatar au ma alwardi. Unafuta sasa kwa maji ya mvua, maji ya mvua ambayo hayajapita katika bati, yani umekinga maji peke yake tu kutoka juu, maji ya Zamzam, maji ya wardi, changanya, futia, alafu kisha kunywa na kisha ukoge haya mambo. Wakati unakoga Au unakunywa kwa nia, unasema aqadtu alsinata aadai, aqadtu alsinata aadai la yatakallamuna fi haqqi la yastati'u ahadu an yatakallama fi haqqi illa bi khairi, la yastati'u ahadu an yatakallama fi haqqi illa bi khairi bihaqi asmaullah alhusna. Unayataja yale majina tena yote 10. Hapo ukifanya hivyo, wale maadui watakao kufuatafata, waliokufuatafata na shughuli zako na familia yako na majumba yako na mambo yako na kila kitu chako, utaona maajabu. Na hii ni sehemu ndogo ya siri ya Qur'ani. Tusome Qur'ani, tuisome alifu, tuijue alifu batinan wa dhahira, nje na ndani. Hapo tutasema sasa kipindi kimebeba maana ajaibul Qur'ani wa manafi'uha ad-dunyawiya wa ukhrawiyya, maajabu ya Qur'ani na manufaa ya Qur'ani. Ukijua siri bwana, kodi ukizijua kila kitu kinakuwa okay. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine katika mwendelezo. Cha msingi na kusiendelea kufuatilia kipindi hichi, utapata maalumati mengi. Wassalamu alaikum warahmatullah.